Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameeleza hayo wakati akipokea msaada wa vifaa mbalimbali vilivyotolewa na mfanyabiashara mzalendo Saidi Nasir Bopar katika viwanja vya ukumbi wa Sheikh Idris Abdulwakili Kikwajuni. Amesema msaada wa mashine 10 zilizotolewa na mfanyabiashara huyo kwa mamlaka ya maji Zanzibar inadhihirisha wazi uzalendo alionao Bwana Bopar katika kutatua shida mbalimbali zinazowakabili wananchi wa Zanzibar.
Na mimi nataka nikuhakikishie ndugu Saidi, juhudi hii ambayo unaifanya serikali yetu tunaiheshimu sana.
Kupitia hafla hiyo ya makabidhiano, Mheshimiwa Hemed ametoa wito kwa wafanyabiashara wengine kuiga mfano wa Bwana Bopar kwa kujitokeza kusaidia katika masuala ya huduma za jamii.
Niwaombe wafanyabiashara wa Zanzibar wote kwa ujumla na wasiokuwa Wazanzibari waendelee kujitolea katika kuhakikisha huduma za jamii zinaendelea kupatikana kwa ubora wake.
Kuhusu vifaa vilivyotolewa kwa Wizara ya Afya, Makamu wa Pili wa Rais ameuomba uongozi wa wizara hiyo kuvitumia vifaa hivyo kwa uangalifu kwa kuzingatia matumizi sahihi kwa walengo waliokusudiwa. Akikabidhi vifaa hivyo kwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, mfanyabiashara Said Nasir Bopar amesema kukabidhi kwa vifaa hivyo kunatokana na ahadi yake aliyotoa mbele ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wiki 2 zilizopita, ambapo mashine hizo zinalenga kwenda kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar.
Na mimi leo sitaki niseme mingi. Actually ilikuwa ni kuja kukabidhi pampo. Niliahidi mwezi uliopita kwamba pampo 9 ziko njiani na bahati zimekuja na zimekuja 10.
Akitoa shukrani baada ya kukabidhiwa mashine hizo, Waziri wa Maji na Nishati Mheshimiwa Suleiman Masudi Makame ameahidi kuwa wizara anayosimamia kupitia mamlaka ya maji Zanzibar itazitumia mashine hizo kama ilivyokusudiwa ili kutatua tatizo la upatikanaji wa maji hasa katika maeneo yaliyokuwa yakikabiliwa na shida ya maji kwa muda mrefu.
Tutazitumia katika yale maeneo ambayo yako critical, kuna maeneo ambayo yamekosa maji kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba kupatikana kwa pampo hizi kutasaidia sana kupunguza changamoto hii ya maji safi na salama.
Vifaa vilivyokabidhiwa ni pamoja na mashine 10 za maji, magodoro 50, viti vya kubebea wagonjwa 50, biskuti 300, dawa za meno, mchele kilogramu 3000 kwa ajili ya wagonjwa, vitakasa mikono pamoja na vifaa vinginevyo. Nikiripoti Kasimu Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.